Kwingineko, mkataba wa uhamaji wa wafanyakazi kati ya nchi ya Ujerumani na Kenya unatoa mafunzo ya ujuzi na ajira kwa vijana wa Kenya wasiokuwa na kazi kwa lengo la kupunguza ukosefu wa ajira kwa vijana. Ushirikiano huo unalenga kupanua sekta za ICT na uhandisi, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Beryl Otieno.
Matumaini yanaibuka kwa vijana wa Kenya wasio na ajira baada ya mkataba wa uhamaji wa wafanyakazi kati ya nchi ya Ujerumani na Kenya kutiwa saini kupitia ushirikiano wa kipekee na kukiwafungulia milango vijana hao kupata ujuzi, kazi na uzoefu wa kitamaduni.
We're very happy with the collaboration that we have got with the German institution, and we are hoping that it will continue to grow from strength to strength. The criteria we use is that you must be able to have a degree first, and then the second thing, you must be able to do a German language to the B level. In other words, you can be able to talk to people when you are in the
Kulingana na takwimu ya Halmashauri ya Kitaifa ya Takwimu, zaidi ya vijana milioni 1.2 wanaingia kwenye soko la ajira kila mwaka, huku ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ikikadiriwa kuwa zaidi ya asilimia 13. Hali hii ikisababisha wengi kukumbatia ajira za malipo duni. Bwana Joachim Stam, kamishna wa mipango maalum ya uhamiaji Ujerumani, amesema ushirikiano huo unasaidia kutimiza mapungufu ya ujuzi muhimu na kutoa nafasi za ajira zinazoheshimika kwa vijana wa Kenya.
Very happy to be here at the university today, and we are happy to welcome motivated young Kenyans in Germany, and we're looking forward to see them in Germany.
Wafadhili wameelezea furaha yao wakisema mpango huo utasaidia pakubwa kuendeleza kazi zao na kusaidia familia zao. Wanatazamia kupata ujuzi na uzoefu ili kutatua changamoto za kazi duniani.
I'm very happy to get the chance also to travel to Germany and do my further studies there. And all I can say is to probably tell young people that the platform is open for everyone.
Personally, I've been working as a CNA, so going to Germany will open more doors for me in the nursing program, and also I have other opportunities which I can do my career.
Mpango huu unatazamia kupanua sekta zake zaidi kujumuisha ICT, uhandisi na biashara ili kuimarisha ushirikiano wa kimataifa. Beryl Otieno, Runinga ya KU.